Bado Waswahili wanasema ilikuwa saa 6, bado ilikuwa ni mchana kabisa, yamesimama hivi. Alipogundua kwamba amekula ile tunda, akaona matiti yake ya kwamba ni aibu kuiachia hivyo, huenda alitafuta manyasi, majani, akafunika matiti yake, akachukua majani akafunika utupu wake. Na Hawa na Adamu naye akafanya hivyo. Mungu anamwambia uko wapi? Anasema nimejificha. Lakini Hawa alikuwa amejifunika mavazi, Adamu amejifunika mavazi, lakini bado anasema yuko uchi. Kwa nini? Mavazi bado yalikuwa hayajawastiri. System ya kuvaa ilianzia Adamu alipotenda dhambi, ilianzia bustani ya Eden. Na Mungu aliposema, je, umekula lile tunda lililokuambia usile? Hapo ndipo kukawa na ajenda ya mavazi, umuhimu wa mavazi ya mtu na mtu. Ndipo Mungu hakuyaona yale mavazi waliokujifunikiza Adamu na Eva, akaamua kuona kwamba bado wamevaa vimini, wamevaa sketi fupi walizojifanyisha wao wenyewe. Mungu kwa utaratibu wake akasema, nahitaji kuwastiri na hii dhambi ya aibu, kwa sababu ndani yao walikuwa wanashutumiwa ya kwamba tuko uchi, pamoja kwamba tumejifunika migomba, lakini tunajiona tuko uchi. Mungu akaamua kutafuta mwana kondoo, akashona vazi, akamuua, akamchinja kondoo. Na ndipo akaamua kumchinja kondoo, akawafunikia Adamu na Eva, wakaanza kuvaa mavazi ya kondoo. Na hili vazi linaonyesha kwamba Yesu alitabirika kupitia yule kondoo aliyemchinja pale, ili kuwafunikia pale mavazi. Yesu alikuwa anatabiri kuja kufa katika msalaba, atawafunika katika aibu yao, atawafunika katika dhambi yao. Yule kondoo alipochinjwa pale ili kuwafunika zile ngozi, ilikuwa inatabiri kwamba ile dhambi inaleta aibu. Sasa ili kusudi kuja kuondoa aibu, kuiondoa mateso ndani ya nafsi zao, ilikuwa inatabiri Yesu atakuja kufa msalabani. Ndiyo mavazi yakaanzia hapo. Mavazi yalistiri umbo lao. Yesu ndio alikuwa mwasisi wa kwanza pale Eden kutengeneza mavazi ya kuwastiri Adamu na Eva, wazazi wetu wa kwanza, akawatengenezea mavazi ya kuwastiri. Sasa kwa nini waimbaji bado mmevaa mavazi yaliyo chini hayajastiri miili yenu? Wakina Martha Mwaipaja, ikiwa kwamba Bwana umemwambia nifundishe kunyamaza, basi mwambie Bwana pia akufundisha kuvaa mavazi ya Kikristo, mavazi ya kitumishi, mavazi yasiyoweza kuwakwaza watu. Ewe mwimbaji wa nyimbo za Injili nje na Martha Mwaipaja, wewe unayevaa mavazi vimini ndani ya madhabahu, jitahidi basi mwambie Bwana akufundishe jinsi ya kuvaa. Roho Mtakatifu ukimuita ana uwezo wa kukufundisha namna ya kuvaa, namna ya kuvaa. Sikiliza, mavazi hayana kasoro, isipokuwa kila vazi lina mahala pake.
Mwanadamu, Biblia inasema na kutuma katikati ya mbwa mwitu. Soma Ezekieli sura ya 2, katikati ya mbwa mwitu, watu wasio na nyuso zenye haya, hawaoni aibu kutenda uovu, wako radhi wafanye uovu kwa namna yoyote ile. Hata kama utakemea, watainuka wakuangamize wewe, kwa sababu unakemea ubaya, unakemea uovu. Mtu yoyote aliyekemea uovu, madhara yake yalikuwa ni kuondolewa katika hiyo dunia. Kwa nini? Kwa sababu muovu hapendi kufichuliwa mahali alipojificha. Ikiwa utakemea, utafichua uovu, jua maisha yako yako hatarini hata mtu asipokutabiria. Jua maisha yako yako kwenye hatari kubwa, hata kama hajatokea nabii, hajatokea mtu akakwambia maisha yako yako hatarini, we jua maisha yako yako hatarini. Angalia kilichowapata watu wote waliokemea uovu. Kina Petro hao wakasulubiwa miguu juu kichwa chini. Kina Paulo hao wakasulubiwa. Ingawa Paulo mwenyewe alikuwa anasulubisha watu wa Mungu, lakini yeye mwenyewe ikafika hatua alipookoka na kuanza kutenda yaliyo mema na kukemea ubaya, yale mambo yakamgeuka yakampata yeye. Stefano anawaambia, enyi wenye shingo ngumu. Hilo neno watu wakakasirika sana, wakasaga meno wote kwa nia moja, wakarusha mawe wakampiga Stefano mpaka akafa. Unaona kina Yeremia wanatupwa kwenye mashimo kwa sababu ya kukemea ubaya. Kwa hiyo usije ukanitabiria kwamba mimi nitapatwa na mabaya Wakati najua nitapatwa na mabaya kulingana na watu wa Mungu walifanywa nini, walipatwa na nini, na mabaya gani walipokemea ubaya. Ndugu, tunasema kwamba shetani amejiinua kwa sababu kuna watu wanamwakilisha shetani, wanatenda mambo ya shetani: ukatili, ufisadi, ujambazi, wizi, wivu, hasira, fitina, faraka. Vyote hivyo kwa sababu tunavijua kwamba ni vya shetani, kwa sababu kuna mtu kavibeba. Na ndio maana kuna mahali kama kuna vitu vibaya vitatendeka, utasema shetani kajiinua. Sio shetani alikuja kutoka kuzimu, ni binadamu amefanya ubaya. Lakini tukiona mafanikio, kuna jambo hili linaenda vizuri, hiki kinaenda vizuri, hiki mtu kaokolewa, kasaidika, kafanya hivi, tunasema Mungu kajitukuza, Mungu kainuliwa, kwa sababu kainuliwa kupitia mtu, sio kainuliwa Mungu kajitukuza kupitia wanyama. Hapana, anajiinua kupitia watu. Watu wamembeba shetani, watu wamembeba Mungu. Wewe utachagua ufuate kipi? Ukifuata ya Mungu utauawa, ukifuata ya shetani utauawa. Kwa sababu pia mkiwa waovu watupu, si kwamba mutapatana. Pale katikati kuna wivu utaingia. Ukishaingia ule wivu utajikuta unasema nipate mimi vingi, kwa sababu hakuna kitu kinachokucontrol ndani, hakuna huruma inayokucontrol ndani, hakuna kitu kinachokuongoza ndani. Na ndio maana utatamani aisee, yule anafanikiwa sana, ni kuondoa uhai wa walionayo. Biblia inasema wale wanaopenda fedha huondoa uhai wa walionayo. Ukisoma maandiko kama haya unajikuta tu kabisa unapita kwenye changamoto kali nzito ambayo binafsi sio lazima mtu utabiriwe kwamba mwaka kesho nitakutwa na magumu au mwaka huu nitakutwa na magumu. Moja kwa moja najua ukishakemea ubaya, uovu, jua utaingia kwenye madhara, upende usipende. Hata wewe ambaye ukemei uovu ni mwovu, hamwezi kupatana na huyo mwovu siku zote. Hakuna umoja wa waovu unaodumu. Ezekieli sura ya pili ya 12 mstari wa 8 anasema, asubuhi neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nyumba ya Israeli, je, nyumba ile iliyoasi hawakuniambia unafanya nini wewe? Waambie Bwana Mungu asema hivi, ufunuo huu wamhusu mkuu wa Yerusalemu na nyumba yote ya Israeli walio kati yao. Sema, mimi ni ishara kwenu. Mimi ni ishara kwenu. Mtu wa haki ni ishara kwenu. Usimkemee, usimwadhibu mtu anayekemea uovu katika jamii. Itafika mahala utamtamani huyo mtu, utampenda huyo mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakemea, anapunguza ghadhabu ya Mungu katika nchi, anapunguza ghadhabu ya Mungu katika jamii. Itafika mahala tutatamani watu wanaokemea, hatutawakuta, kulingana na kizazi hiki kinavyoendelea. Ezekieli 13:1 anasema, kisha neno la Bwana likanijia. Huyu ni jamaa ambaye maneno ya Bwana yalikuwa yanamjiaga tu, yanamjia, yanamjia. Kisha neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri, uambie wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, ole wenu, ole wao manabii wajinga wanaoifuata roho yao wenyewe, wala hawakuona neno lolote. Ee Israeli, manabii wako wamekuwa kama mbweha mahali palipo na ukiwa. Hamkupanda kwenda mahali palipobomolewa, wala hamkuitengeneza nyumba ya Israeli boma, wapate kusimama vitani katika siku ya Bwana. Wameona ubatili na uganga wa uongo hao wasemao, Bwana asema, lakini Bwana hakuwatuma. Nao wamemtumainisha watu, wamewatumaisha watu ya kuwa neno lile litatimizwa. Je, hamkuona maono ya bure? Hamkunena mabashiri ya uongo? Nanyi mwasema Bwana asema, ila mimi sikusema nao. Nenda kawaambie manabii wanaozungumza kwa sababu ya tamaa ya mioyo yao, huku moyoni wakidhamiria au wakinia kwamba lazima tupate manufaa fulani. Ifike mahala tuseme Ukweli, na kama ukweli utakuwa kwenye maisha yetu, Mungu atatutukuza. Lakini kama umejaa uongo, unatabiri uongo, vitu vya uongo, ukisema hey, mahali hapa jina la Bwana lipo, wakati unaona pamejaa dhambi, pamejaa dhuluma, hata kama ni dini imejengwa ina msalaba, pamejaa dhambi, pamejaa dhuluma, pamejaa uharibifu. Neno la Bwana linakujia kusema, achana na uongo unaotabiri kwa nia yako wewe, kwa matamanio yako wewe. Tabiri huku ukisema Mungu atapabomoa mahali hapa ikiwa maisha yako, maisha yenu yatakuwa ya hovyo, mutaishi kwa tabia mbovu, Mungu atapabomoa. Kwa nini usiseme haki mahali pa haki? Kwa nini usiseme uongo mahali pa uongo? Kwa hiyo mtu yeyote atakayekemea ubaya kwa namna hii, mimi nikwambie kwamba lazima madhara yatampata kwa namna yoyote ile. Jua ukisimama katika haki madhara yatakupata, ukisimama katika uongo madhara yatakupata. Utachagua wewe, nipatwe madhara kwa mazingira gani? Je, ya haki ama ya uongo? Mwanadamu, simama na kutuma katika nyumba ya Israeli, waambie makosa, sio waambie wanyama. Imefika mahali unahubiri Injili unakuta unasema makosa, watu wanakuambia usiseme makosa, hubiri Injili. Injili ni nini? Injili Isaya 58:1. Mwanadamu, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu makosa yao na dhambi na Yakobo dhambi yao.